Mmeona mama yenu venye ndo ametuchokoza. Watoto wa single mother, mmeona mama yenu ndo ametuchokoza. Yo mama yenu awatafutie bwana bwana, awatafutie baba. Aro. Ambieni Samia Suluhu Hassan aende kwa ndoa, enda aolewe, aache ujinga. Eti yeye anajua ku advise wanaume huku, si ndio? Hehe. Alafu mwanaume mwingine tu ametoka tu nchi yake ameenda kusikiliza upuzi huko. 2027 apaki mizigo zake aende akiendanga kwa huyo mtu wake. Tumtake hata huku. Aro. Kwani hao watu wanatuonanga aje? Ati chapa mkwajo wakikuja huku chapa mkwajo. Wewe anatujua kweli ama anafikiria hii Kenya ni kama hiyo kijiji yenye anaongoza?
Kumbe hawa watu wanajua wanatukanwa, si ndio? Mnajua mnatukanwa, ila tu ni kiburi tu ndio mmekazania kwa viti yenye hampendwi. Huyu Ngamia Suluhu Hassan anaambia Kasongo, sisi tu huwa tunawatukana hapa mitandaoni. Tena tunarudi sisi wenyewe kwa wenyewe tunatukanana. Hawa sasa ndio wanakuanga watu wajinga pale Tanzania, ni machawa. Unapata mtu ameongea point, wewe unahisi ukimtukana. Si umeona mpaka kumbe hawa watu wanajua sisi wenyewe tunatukanananga wenyewe kwa wenyewe, tunajiona wajinga. Wanataka kutufunza. Mnataka kutufunza nini wakati sisi wenyewe hatuwapendi? Hebu sikizeni nini huyu mama anaongea nini hapa?
Vyema na sio kama ilivyo sasa hivi. Sasa hivi ukiingia kwenye mitandao, Mheshimiwa Rais, la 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 la, fujo, wanatutukana wenyewe, lakini hapo wana cross kutukanana. Kwa hiyo tuingie huko tuwafundishe mazuri badala ya kutumia ICT kwa mabaya. Mwisho kabisa nilimshukuru
Hatuna shida na hao, lakini Suluhu Hassan anachukia Wakenya, hataki kuona Wakenya. Inafaa African Union iangalie hii maneno, ninafaa hii kitu inaitwa East African Community. Kama Suluhu Hassan ataendelea hivyo, hii kitu inaitwa East African Community tuachane nayo, kwa sababu Kenya hakuna kitu inafaidika na Tanzania, kitunguu peke yake.
Ambavyo si tunaona Wakenya ni ati kuwa mandugu na madada zetu huko Tanzania wamefurahishwa sana na hii safara ya Anaconda. Sisi tunasema basi kwa sababu amewapendeza sana, mkae na yeye, akae na huyo mama yenu dikteta Samia, wafanye kazi huko, watu watie Kenya, sisi tutajipanga.
Samia, nilikwambia mama, Wakenya usicheze nao, bado State House watakuja. Mama nakwambia achana na hawa vijana. Hawa vijana wa Kenya watakuvua suruali asubuhi na mapema. Jamani wa Kenya, nawavulia kofia ndugu zangu.
Guys, welcome back to our YouTube channel. Now, kitu yenye mimi naambiaga watu manze, play with anyone else but don't ever try to attack Kenyans. Kenyans! Hey! Like yani Kenyans manze, like we jua tu they always have a comeback. Huwezi tu watukana alafu wanyamaze. So history ya Samia and even Samia and hata even the Tanzanians know that they know that Kenyans are not even, hao ni watu wenye you don't mess with them anyhowly. Eh? Na of course Kenyans tunajuanga the president of Tanzania kuna venye hatupendangi. So jana venye alituingizia tu mambo bana, kwambia Wakenya wameleta shida mbaya. Online ni ya sasa ni yeye na trend. You wanted to trend, now we are going to trend you. Yani wewe ukafanya tu mambo zako huko Tanzania tukanyamaza, now sasa you unatu involve nini nini. No. Kwanza first of all, please, please wanaambia Tanzanian president wacha kuharibu president wetu. Stop destroying our president. Hata Kasongo anajua Kenya si wa kumess now. Na by the way, right now unajua Kasongo anajua hiyo kitu yenye Samia alisema jana inaleta shida. Like how do you just stand there and start saying that oh sijui Wakenya wachapwe mkwaju? Who are you? Are you our parent? Who are you to beat us mkwaju? By the way, la manze, this story imeboa sana wa Kenya, and of course kama kawaida wa Kenyans wana attack, of course that is what they know. So listen to some of their videos, then we'll come back and talk more. Don't forget to subscribe, don't forget like, don't forget to support the channel.
Tanzania! Lete baba.
Bwana, pale Tanzania rais wa Malawi Bi Msumi anataka kutuharibia rais wetu William Ruto.
Eh? Eh?
The president of Tanzania Mama Samia Suluhu anataka kutuharibia rais wetu mzuri William Ruto, baba wa taifa, rais ambaye amekaa na sisi, tumetoka mbali na Ruto bro.
Eh? Baba wa taifa, rais tunayempenda, rais wa Jamhuri ya Kenya.
Nasemaje bro? Anataka kumharibu bro.
Kivipi?
Unajua kweli sasa ndo nilikuwa naelewa kwa nini wazazi wetu walikuwa wanasema usicheze na Mbaruk, watakuharibu.
Eh, eh.
Sasa ndo naelewa.
So niambia rais asiye na Samia, mtoto mbaya.
Asicheze naye, atamharibu. Mtu atamharibu.
Eh?
Bro, tell me why someone has come to your country kuja kuongelea masuala ya development issue ambazo zina affect jumuiya ya Afrika Mashariki, alafu rais mzima unasimama kwa international podium unasema kwamba watu wapigwe mikwaju, alafu anaambia rais wetu kwamba tena anasema nimeambia Rais Ruto kwamba hawa watoto wanaosumbua wakija huko kwako wapige mikwaju.
Ndio. Eh.
Na wakija hapa kwangu nitawapiga mikwaju. Sasa ndugu yangu, yani rais wewe unapenda mikwaju tu, badala uongelee masuala ya development. Because bro, this is a, you know, he is the president of the capital city of Africa. Akija pale kwako kuongelea masuala, ongeleni masuala muhimu. Lakini Samia Suluhu is still stuck katika masuala ya Gen Z, na ni kama hataki demokrasia kabisa. Maana anasema hawa wanajifanya wanatetea demokrasia. Bro, this country we've come from very far matters democracy, bro. We don't want to go back to 19 Sagalaosi. So please, Mr. President William Samoei Arap Ruto, usimsikize Bimsumi Mama Samia, atakuharibu.
Hebu tusikie rais alisemaje.
Hatutaki.
Wacha wajua, kabla nisikie amesema.
Sasa Watanzania wanajaribu kuteta juu Charlie Chaplin aliwadanganya moja gai. Watanzania tulieni. Sasa unaona venye nyinyi mnasikia, sisi tunasikia kila siku. Na nyinyi hata mko na bahati, hata hamjapewa ni time gani itatake. Angejaribu aongeze in the next 6 months, lakini juu ni nyinyi angetumia Kiswahili ndani ya miezi 6 nyinyi mungeti. Anaitwa Charlie Chaplin, the president of Africa. Huyo ameanza sasa kuitoa nje, exporting of yeah. Ameanza kuexport huku imejaa sasa, kuleni kwa
We mama, mambo ya kuchapana ukwaju achia wanaume. Wewe uko na ukwaju gani ya kuchapa mtu? Eh? Umeona watu wamenyamaza, umeanza tena perepere. Eh, ulikuwa umenyamaza hapo kuliyafanya. Sikiza, sisi rais wetu Kenya, Ruto, tunataka tufanyie maendeleo. Mambo ya dictatorship, katiba yetu hairuhusu dictatorship. Kama ulikuwa ujui, jua hilo. Our constitution does not allow dictatorship. These are our servants. President wetu ni servant wetu, inafaa tu serve, si mambo ya dictatorship. So mambo ya kuongelea mambo ya ukwaju, watu kupigana ukwaju, wewe nenda nyumbani mume wako akupige ukwaju. Mambo ya ukwaju achia wanaume. Eh. Wewe unataka ukwaju, wewe are you a leader or a dictator? Huo dictator usitulete sisi wa Kenya. Fanya udikteta huko Tanzania. Sawa? Unaambia president wetu apige na apige nani ukwaju? President wetu ni atuserve. Na asipochunga hata ni one term huko. Wewe bado unaongelea mambo ya watu kupigana ukwaju. Mambo ya ukwaju achia wanaume wapige watu. Wewe uko na ukwaju wa kupiga watu. Naenda nyumbani, si uko na mume? Bas, huyo ndiye ako na ukwaju atakutandika nayo. Acha kuletea watu upuzi hapa. East Africa tutaruhusu dictatorship. Kwanza hapa Kenya, we will not accept dictatorship. We want service, not dictatorship. Wacha upuzi bana.
Sasa ajue kenye atafanya baadaye, ache ujinga. Anafikiria Kenya ni kijiji kama yeye yenye anaongoza. He he. Hii moto mmeuwakisha uni na kai. Ambia Suluhu Hassan hapa ni nini? Na asipochunga tutakuja huko mpaka huyu mama shida yake ni nini namsumbuanga? Yaani sitaki kuongea mbaya. Sasa ni nyamaza.
Watch that video of Tanzania President Samia Suluhu telling Mr. Must go to beat us Okwajo. And all I can say is that for a country that calls irritation at Chachandu, I hope this Queen's language doesn't get to bother you when I pump knowledge in your skull by telling you that he who stops to tie his shoe during a lion chase not only gets to die, but also dies neatly dressed. Eh? So please, stop trying to cover fire with a blanket, because after it has finished burning the blanket, it will burn the blanket older. Eh? The only thing that will save any dictator in Africa is if they change their ways and start to serve the people, because we the people will always decide. Eh? And it is time for Africa to decide. You cannot decide for us and force us to adhere. If Tanzanians are okay with dictatorship, then well and good. But in Kenya, we value democracy and we embrace it. So the people shall.
Mimi nakwambia kuna siku yenye Wakenya wata travel hapa Tanzania. Kwani how far is Tanzania from Kenya? Eh? Siku moja tu hivi utasikia tu Wakenya wameenda huko. Eh? Kwa sababu Tanzanians are still behind when it comes to democracy. Mpaka president wao anakuwa na upuzi, mpaka anaweza ongelesha tu watu venye wanataka. Like that is a two presidents have met and what they are speaking is they are speaking about the Gen Zs. What is that even? Does it even make sense? Eh? Badala muongelee maendeleo hata ni kama sijui mnadanganyana, sijui, like the only serious thing you're talking about is the Gen Zs because it is disturbing you, because you want to do what you want in a country. Bro, no, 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 that can never happen. That will never happen. It can never happen. It is not going to happen. Yeah? So Wakenya wamekataa hiyo maneno, wamwambia Buda, this is not Tanzania. No, just if you want to do all those nonsense, do it them in Tanzania. Don't even try Kenya.
Kenya, we respect democracy, and even the president of Kenya mwenye unamwambia anajua hivyo vizuri. Si uliona venye ulikuwa unamwambia hizo vitu zote, she was just smiling. He was just smiling because you know you are trying to mess with the wrong people. And he actually didn't even talk about that. Yeah, hawezi, anajua. Otherwise, tell me your opinion down there on the comment section. Don't forget to subscribe, don't forget like, and if you want to support, that is my till number there, 3652967. See you in the next video. Goodbye.